Kwa siku napenda kuonyesha ni njia zipi ambazo ni rahisi zaidi kuweka thumbnails katika video nyingi za YouTube kwa wakati mmoja, hasa kwa wale ambao hawana laptop au una laptop pia una smartphone yako lakini hujui utumie njia gani ambayo ni rahisi kuweka thumbnails katika video zako. Ungana nami nikuelekeze step by step kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sitochagua category. Thumbnail ni nini? Thumbnail ni picha zote ambazo zinawekwa juu ya video za YouTube, hasa kabla hujaenda kuangalia video yote ya YouTube ndani ya YouTube channel yako au channel zingine. Unapoweka thumbnail katika video zako kama unavyoona, hizo ndo thumbnail kama unavyoziona ni tofauti tofauti, ni aina moja ya thumbnails, lakini ni zote ambazo nimezidesign kwa ajili ya channel yangu zinaonekana vizuri kabisa. So hizo ndo thumbnail. Nitakwenda kuonyesha step by step ni jinsi gani ya kuweka thumbnail zako ndani ya video zako zote za YouTube, hasa kwa kutumia simu yako. Ukitumia laptop, mara nyingi laptop inakuwa ina process kubwa sana kwa ajili ya kuweka thumbnail zako, lakini unavyotumia simu yako ya Android au ya iPhone inakuwa rahisi zaidi kuweka thumbnail. So option ya kwanza kabisa, fungua CreatorStudio, application yako ya CreatorStudio. Kama una iPhone unaweza kufungua CreatorStudio, kama una Android pia unafungua CreatorStudio. Baada ya kufungua CreatorStudio, angalia video zako zote, nenda kwenye option ya video zako, chagua ni video gani ambayo unataka kuiwekea thumbnail. Ukishachagua video gani ya kuweka thumbnail, umeingia kwenye kuedit, moja kwa moja utaona option zote ndani ya video yako. Sehemu ya kuedit unaweza ukaweka ukabadilisha maneno ya kichwa chako, header yako unaweza kubadilisha, description yako pia unaweza kubadilisha, unaweza kuongeza tags pia, unaweza kuweka pia category baada ya kuingia katika option ya kuedit. Lakini moja kwa moja tuna edit, tunaelekea sehemu ya kubadilisha thumbnails. Kama unavyoona, ukishaingia sehemu ya thumbnails, unachagua ni aina gani ya thumbnails katika video zako. Lakini hizo option zote tatu ambazo zinaonyesha thumbnail yako jinsi gani ya kuiweka, usichague hizo. Ingia sehemu ambayo uta upload thumbnail ambayo umeitengeneza wewe mwenyewe. Kama unavyoona, umeshaweka thumbnail yako. Hiyo ndo process na ni njia pekee ambayo ni rahisi sana. Ukitumia laptop, hiyo ndo option ambayo unavyotumia laptop unafanyaje? Moja kwa moja unaingia katika profile yako. Ukishaingia katika profile yako, unaingia sehemu ya CreatorStudio. Baada ya kuingia sehemu ya CreatorStudio, nenda kwenye video manager. Baada ya kuingia kwenye video manager, angalia video zako ni video gani ambayo unataka kuweka thumbnail. Umeshaiona video ambayo unataka kuiwekea thumbnail, moja kwa moja ingia katika kuedit. Ukisha edit, baada ya kuingia kwenye button ya kuedit, hapo ndo kuna option zote za kuedit video zako. Unaweza ukaamua kubadilisha title ya video yako, ukabadilisha description ya video yako, ukabadilisha tags za video zako. So katika option hiyo ndo unaweza ukafanya kila kitu. Lakini amini nikwambie, kwa kutumia smartphone yako ni njia pekee na rahisi zaidi kubadilisha thumbnail zako, hasa kama una video moja au mbili au tatu au una video 10 kwa wakati mmoja unataka kubadilisha thumbnail zako. Katika video ijayo nitakuelekeza ni namna gani ya kubadilisha, ya kutengeneza sasa thumbnail step by step. Nitakuelekeza video inayofuata jinsi gani utafanya ili uweze kubadilisha thumbnail zako zote kwa wakati mmoja, au uweze kutengeneza thumbnail zako zote, uzivalishe video zako nguo ambayo itakuwa ni yani thumbnail ambazo zitakuwa zinavutia. Ninatumia nini na nitafanyaje ili niweze kuzitengeneza? Tukutane video ijayo. Asante sana na karibu tena. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Pia mwambie mwingine ambaye ndo kwanza anaanza katika channel yake asisahau kutusupport, maana ndo kwanza tunaanza. Maoni yako ni muhimu sana kwetu, kwa sababu bila maoni yako hatuwezi kujua tunakosea wapi. Tunashukuru sana kwa kuwa nasi. Tukutane video ijayo. Asante.